Sababu ili wimbi la udhalilishaji linaonekana kushika kasi, basi tuhakikishe tunawalinda watoto wetu, tunahimiza, tunachunga sana, ili hawa wabaya ambao wanaendelea kutuudhi na kuadhibisha wasipate nafasi. Kwa hivyo tuwe makini na turipotiane kama tutaonekana kwamba kuna dalili mtu fulani na nini, tusimfichie mtu. Na tuombe pia vyombo vyetu pia vikazane, hawa watu wanapatikana wapewe adhabu kali, ili wengine iwe fundisho kwao wasiendelee kufanya mambo haya. Ni huzuni kubwa kuona watoto wadogo ambao hawajajua nini wanakatishwa maisha yao na wanafanywa vitendo visivyo dhalili. Kwa hivyo serikali yetu inafanya jitihada, tunatambua. Mengine ni kuwakumbusha kwamba wenzetu wasemee yale mazuri yanayofanywa na marais wetu katika maendeleo ya jamii na nchi yetu. Dr. Samia na Dr. Hussein wamefanya maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali, ukianzia miundombinu, afya, elimu, hali ya kiuchumi, kuendeleza uchumi wa kibluu na kadhalika, yote tunayaona. Sasa sisi wanachama chama chetu hichi ndio tusemee yale.
Neema ziendelee.